Jina la kazi yangu naitwa Moshi Home, maana yake Moshi nyumbani, na nimekuwa ni mjasiriamali mwenye mafanikio kama mnavyoona mafunguo haya, ni kwamba mali bila kuzifungia zinapotea bila habari. Na kazi ya kuchora ramani za nyumba, na mwaka 2019 nimechaguliwa kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa, na katika chama nimechaguliwa kuwa katibu wa wazazi kata ya Msaranga. Iwapo ndugu wajumbe wenzangu mtaniteua nikawa mbunge wa Moshi mjini, mimi kama msanifu wa majengo ningezingatia master plan ya jiji la Moshi kwamba kutoka Arusha mpaka Holili zitapita barabara 4. Kwa hiyo mimi kama mchoraji ningefanya amendment kidogo pale Nganga Mfumuni, kwa sababu tuna stand pale tukapata angalau flyover kutoka KDC mpaka kwa MCA, ambapo ni jambo lingetuletea prestige fulani sisi watu wa Moshi, ili mwingiliano ya mabasi yetu yasianze kuingiliana na magari madogo. Pia mimi kama msanifu wa majengo nachukulia tukio lililotokea maji ya pale Nganga Mfumuni, naona kama ni mana iliyoanguka jangwani. Kwa nikiwa mbunge na uwezo wa kushauri wizara husika, tukatuma jopo la wataalamu pale, alafu yale maji yakachujwa yakaenda sehemu mbalimbali. Kila mtu akija Moshi anakubali kweli hawa watu ni wakazi wa Moshi na kweli mlima unatapika na hawana tatizo la maji. Na ishu ya viwanda Moshi mjini, kwa kweli tumekuwa na kiwanda cha magunia pale. Kwa sasa hivi uhitaji wa magunia ya katani tena sio issue. Kwa hiyo kile kiwanda mimi kama msanifu tungekifanya kwamba nusu yake kiendelee kutumika kama cha magunia na nusu yake kifanye kazi ya kutengeneza mbolea, kwa sababu mbolea sasa hivi ina uhitaji mkubwa na Moshi tuna wakulima wengi. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi kama mjumbe mwenzenu naombeni kura zenu jamani.